Rayvanny ameona siku ya leo amjibu Harmonize, maana Harmonize alijitapa na kujisifia kuwa yeye ni pro kwenye suala la football na timu yoyote ambayo ipo tayari kutoka basi ikutane na timu ambayo atakuwepo yeye Harmonize. Na siku hiyo Harmonize alimtaji Alikiba, lakini Rayvanny ameona hapana, ngoja naye haje hapa amuoneshee kwamba yeye naye sio kinyonge. Ameweza kuposti video hii ikimuonesha akiwa anakisakata kabumbu ama akicheza mpira na kufuatisha maneno haya yafuatayo: nimeamka kujifunza mpira leo. Ameweka emoji za kucheka. Nataka magoli 1000 kama ya Ronaldo. La kwanza hilo hapo. Tena ameweka emoji za kucheka, alafu chini akamtaji Harmonize, alafu akamwambia jipange, yani Harmonize ajipange. Kwa hiyo kwamba hata mwachia tu hivi hivi, kwamba kama yeye kweli ni pro basi ajipange kukutana na Rayvanny, funga funga magoli 1000 kama ya Ronaldo. Kama tunavyoona hapo, Rayvanny amefunga goli alafu then akawa anakuja kwenye kamera kushangilia. Pia kuna kitu nimekiona hapo design kwamba Rayvanny afya inakolea. Afya imekubali. Okay, hapo nilikuwa napiga umbea tu, bado mimi ni Kenny Tech yule yule. Basi twende tukaone Rayvanny jinsi alivyokuwa anakisakata. Sasa huyu ndugu yangu atatubeba tena kweli wanambea kwenye mpira, maana hivi mapema tu mazoezini kaumia. Sasa sijui itakuwaje. Okay, anyway, ngoja tusubiri tuone.
Sawa, wewe umeenda kuangalia mpira. Sasa hizi una jezi. Kama vipi mlango huwa? Karibuni hapa.
Mkabeni huyo. Haya sasa. Yaani mpira unakufia kwa kijani, mpira unakufia kwa vitikila tu. Hiyo tikitaka. Kamba! Watu wamefunga. Jamani madokta. Madokta. Jamani madokta.
Haya wadau, unatafuta dokta mzuri kabisa. Huu mguu walipiga pasi nikapokea kwa ubapa ubapa. Kwanza pasi kanivua kiatu. Yule jamaa alipiga pasi na nguvu sana mshenzi.
Anaitwa Vani Messi.
Ah, mwanangu mguu lazima nitafute yule. Jamani, kama una dokta mzuri, please guys.